Tumekuheshimu wewe, tumeagree, umesema 60 days turudi kwa uchaguzi. Jubilee, we are ready, na tunataka IEBC watangaze siku. Na sasa kwa sababu tunasikia wenzetu ndio wamerudi kesi tena, oh, sasa lazima tuwe na IEBC mpya. Let me tell you, let me tell you, we've been here before. They chased out the old IEBC. If they think we don't have that time, if you have accepted all the rest of the results, let us accept the ruling. Maraga, don't interfere. And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not. We are not. You've done your ruling, we have respected it. Let IEBC do their job. Let them declare the date. And Raila, let us meet at the ballot. Si ni namna hiyo? We are not bothered with courts anymore. Koti wamemaliza kazi yao. Wamesema turudie. Hao, si namna hiyo? Na wamesema IEBC within 60 days. Bas. Twagojea debe. Na twataka siku itangazwe haraka. Haraka. Yeah. Kama hawa watu wanataka UN, waende wafanye UN wawe agency wao, wafanye yote, sisi hatujali. Wakitaka kuita nani, maserikali ya wazungu hao hao, wakitaka kuita hiyo, wakuje wa supervise. Wakuje wakuwe observers. Lakini kura ifanywe na tume ambaye iko katika katiba la Kenya, na hiyo ni IEBC. Waita hawa wazungu wote wakuje watembee huko, watembee na hawa we don't care. We have nothing to hide. We have nothing to hide. All we want is for the will of the people to prevail. Na niwaambie, na niliambia Wakenya zamani ya kwamba wenzetu hawana haja na chaguzi. Wenzetu wanatafuta njia ya kuingia serikali kupitia mlango wa nyuma, ati nusu mkate. Mimi nawaambia wenzangu leo waziwazi mchana, wenzangu, nusu mkate hata slice moja hakuna. Hakuna, hakuna hata slice moja hakuna. Mkitaka shindeni uchaguzi, wananchi waamue. Si namna hiyo wenzangu?